Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na sakata linalomuhusu kocha wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ubelgiji Sven Vandenbroeck. Tumeona kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao tunaweza tukasema kwamba huaga ni wagumu kwenye kufanya sabu, yani kwenye kutoa wachezaji ili aingie mchezaji mwingine. Sasa unavyoambiwa, tumeona mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wamemjia juu kocha wa klabu ya soka ya Simba kutokana na ishu ya kutokumchezesha Meddie Kagere. Tulishuhudia Simba waliweza kucheza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United. Moja ya mchezo ambao waliweza kucheza ni kule Nigeria dhidi ya Plateau United na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na Simba goli hilo lilipatikana kutoka kwa kiungo Chama, lakini kwa upande mwingine Meddie Kagere hakuweza kuanza katika mchezo huo. Lakini moja ya mechi ya marudiano iliyofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam nchi ya Tanzania, unavyoambiwa tulishuhudia tena kikosi cha Simba kilianza bila mchezaji Meddie Kagere, lakini kwa upande mwingine Meddie Kagere alikuja kuingia, mpira ulikuwa unakaribia kuisha, yani alicheza dakika 2 tu, huenda hata kugusa mpira kabisa katika dakika alizoingia. Sasa baada ya kuingia tumeona mashabiki wengi wameweza kumjia juu kuhusiana na ishu ya kutokumchezesha Meddie Kagere. Kumbukwe Meddie Kagere ndiye top scorer wa misimu miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ndiye mchezaji ambaye akipewa nafasi basi hafanye makosa, ni moja kati ya mastrika ambao hatari sana wakiwa katika lango. Sasa unavyoambiwa mjadala huu umeweza kuibuka baada ya moja ya wachambuzi wa soka wanaopatikana katika kituo cha EFM Oscar Oscar kuweza kuposti caption moja inayosema hivi. Aliweza kuposti picha inayomuonyesha yeye mwenyewe Oscar Oscar na kuandika, huyu kocha wetu kuna muda anakuaga na kaufala fulani hivi kwa Meddie Kagere. Umeona hayo ni maneno yake Oscar Oscar. Sasa baada ya kuandika posti hii Oscar Oscar, tumeona watu wengi wameweza kucomment na kusema kwamba kocha alizingua kuto kumchezesha Meddie Kagere ama Buffalo Striker. Ifahamike ni moja kati ya mastriker ambao wanafanya poa sana wakiwa katika lango, na anakumbukwa katika moja ya mechi ambayo aliweza kufanya vizuri ni ile ya Dodoma dhidi ya JKT Tanzania. Aliweza kucheza mchezo safi na kuscore magoli ambayo unaweza kusema ni impossible goal, yani magoli ambayo wewe unaweza kutarajia kufunga, basi Meddie Kagere aliscore. Lakini kwa upande mwingine kuna majeraha aliweza kuyapata akiwa katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Rwanda, kisha akaendelea kubaki Rwanda. Mwisho wa siku tukamshuhudia Kagere akaweza kurejea katika kikosi chake cha Simba, lakini kocha Sven Vandenbroeck bado hakuweza kumwamini tena mchezaji huyu Meddie Kagere. Lakini ifahamike tena katika msimu wa ligi ulivyokuwa unaanza msimu mpya, tulishuhudia Meddie Kagere alikuwa akianzishwa nje na kupelekea wakala wa Meddie Kagere kuanza kusema kwamba anamshangaa kocha wa Simba kuto kumchezesha Meddie Kagere na huenda itamfanya afukuzwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Meddie Kagere huaga anafanya vizuri anapopewa nafasi. Na tukaona baada ya malalamiko kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, naye pia aliweza kushangaa kwa nini kocha hamtumii Meddie Kagere. Basi mwalimu akaanza kumtumia Meddie Kagere, na baada hapo tukashuhudia Meddie Kagere na timu ya Simba ikaanza kufanya poa pale Meddie Kagere alipoanza kuingia uwanjani. Kwa hiyo tunaona ni mvutano wa hali juu kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere kuto kuchezeshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kumeweza kuibua mjadala hususan kwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba wakimtuhumu kocha kwamba Kagere alistahili kuanza mechi hiyo kwa sababu Kagere ni striker mpambanaji, ni striker ambaye huenda muda wote akakuletea mafuriko katika goli lako kama wewe ni mpinzani wake. Sasa unavyoambiwa sakata lilopo linaotamba ni kuhusiana na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck kushindwa kumpanga Buffalo Striker Meddie Kagere. Lakini kwa upande mwingine huenda ni mbinu za mwalimu na huenda tukamshuhudia akaanza kumtumia katika mechi zinazokuja. Lakini kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaona aliongelea vipi hususan swala la kocha Sven Vandenbroeck kuto kumwamini Meddie Kagere katika mechi kubwa kama hizo tulizoweza kuzishuhudia. Na nakumbukwa vizuri ni moja kati ya wachezaji ambao waliweza kuscore bao katika mechi kubwa ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba waliweza kukutana na Al Ahly katika uwanja wa pale kipindi hiko unaitwa uwanja wa Taifa kabla ya kubadilishwa jina la Mkapa, na tuliona Meddie Kagere ndiye aliyoangamiza Al Ahly. Sasa mashindano ya kimataifa Meddie Kagere ni mzoefu sana tunaona, lakini mwalimu anashindwa kumwamini. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.